Kijiweni nimefika. Kama huyu bwana kawa hivi huyu. Afadhali mzee wangu nimekuona. Shikamoo. Na huo mguu ulikuwa unaelekea kwako. Kuna nini tena? Mzee, mimi leo asubuhi ninapotoka nyumbani. Mimi ninapotoka tu nyumbani, nimepiga kama hatua kadhaa kufika barabara. Namuona mwanao.
Mwanangu?
Mwanako huyu Kibionto aliyenunua shamba kwa Mwaliasi pale, kwa Mwaliasi, kwa ile eneo la Mwaliasi.
Yule mwanangu.
Mwanao kawa kichaa. Ninachotaka nikupe hizi taarifa ni kwamba mimi leo asubuhi ninapotoka nyumbani, unajua sisi vijana mambo ya kushinda vijiweni.
Naelewa vijana.
Mimi ninapotoka ni yule mshikaji wangu ule kipenzi yule mwanao yule. Tunamuita nani? Tutongwa. Mshikaji wetu Tutongwa.
Mwanangu Tutongwa.
Tutongwa mimi nimemkuta amebeba makopo mgongoni.
Wewe
mwanao kawa kichaa, mtoto mwanao kalogwa. Mwanangu kalogwa. Mwanao kalogwa, na hivi ninavyokuambia usipompeleka kwa waganga mwanao kesho sisi tutakuwa hatunaye. Kwa sababu ule mimi ni mshikaji wangu na wewe ni baba yangu, mimi ndio maana huu mguu ulipokuwa unafika kwako kupa wewe taarifa kwamba ushughulike, kwa sababu nilipomwacha sasa hivi nimemwacha huko mtaani, ni watu wanamzonga wanamtupia makopo. Kwa hiyo hivi mzee, ninapokuwa kama hivyo nilivyokuambia, hivi sasa mimi naelekea kijiweni, mimi nikaangalie mambo ya makazi yetu. Unajua mzee wangu, kwa hiyo cha kufanya mtafute huko mtaani, kwa sababu mimi nimemwacha mtaani.
Mwanangu.
Sasa mzee wangu mimi naenda.
Mwanangu.
Mzee wangu mimi naenda.
Sasa zingatia masharti yako. Sawa? Sawa.
Ndio mganga.
Nakupa dawa. Piga magoti, angalia mbele, angalia kule, angalia nyuma. Sema. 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 Kaa chini. Kaa chini niangalie. Nakupa sharti. Nimekwambia sharti ya kwanza, kama nilivyokuambia kabla mke wako hajavaa ile chupi, wewe unatakiwa umeivaa usiku wake.
Ndio mganga.
Unapofika asubuhi ndo unampa naivaa sharti hilo. Mengine hayo yaliyobaki na uhakika utakumbuka. Sawa?
Ndio mganga.
Sawa?
Ndio mganga.
Chukua. Shika. Shika. Mama cha mtu asioni. Hata mimi sioni. Nenda. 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 Meneme. Meneme. Saba. Saba.
Huyu si ndio kijana ambaye tulikuwa tunamsema jana kijiweni huyu? Ah, makubwa. Hapa tu ngoja nipate yangu haya nihusu haya.
Benga, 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 mafunuke, benga, yeah, yeah. Benga, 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 hina, benga, hina, benga, hina, benga, benga, benga. Nimehisi, ngoja nichukue hadithi yangu.
Jini wangu Maria Tabu. Tulia. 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 Piga magoti.
Mwanangu, chuchumaa. Chuchumaa mwanangu. Chuchumaa, tulia basi.
Mwache aweza kufanya chochote hapa, si ndo kwa mwenyewe mmetembea kote kwa Mwa. Sogea kwa kutembea, tembeeni, sogea. Hawezi, nimekuambia aweza kufanya chochote. Sogea kwa kutembea, sogea kwa kutembea. Njoo, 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 njoo. Ah. Shika hii, shika hii, shika. Nimejua shida. Umetupiwa jini mkubwa sana Afrika ya Kati na Afrika Makuu Mashariki. Umetupiwa jini mkubwa sana. Jini kanunuliwa toka Kongo, Nigeria, katembea kafanya kazi hapa, tatubu, lazima atubu kwa mganga Katavi. Yeah. Mwachie, mwachie, mwachie. Sa, umeneme, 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 sasa, aka, umeneme, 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 umeneme,
Mwanangu.
Baba mwenye mtoto nakwambia, na hatakiwi kwenda kulima sehemu yoyote ile. Sogea, sogea hapo, sogea kwa mtoto. Na tulia.
Mwanangu.
Amekatia na shida ndo zikakwisha, mwanako amepona.
Kweli amepona kweli?
Simama.
Mwanangu, umepona kweli mwanangu, umepona. Ah, jamani, siamini Mungu mkubwa jamani, umepona mwanangu. La, jamani, Mungu asante Baba, asante, asante sana Baba, nashukuru.
Utashukuru hata mizimu. Utashukuru hata Kajiri kangu kama ngoja nikaangalie kwa
Ndiyo Baba, kuhusu kuhusu malipo da, jamani, mwanangu amepona.
nini eh? Njoo malipo, malipo.
Ndiyo, kuhusu malipo,
Nataka Msimbazi mmoja. Ah,
jamani, Msimbazi tu.
sina mambo mengi, pesa.
Asante sana, nashukuru sana. Hii hapa, hii hapa baba,
Usinipe mkononi,
hii hapa baba.
weka ndani, weka ndani, weka ndani ya chungu, weka ndani ya chungu, weka kwa mikono miwili, sawa, mikono miwili.
Asante sana asante sana.
Sawa, watu wametembea, Ya kwangu wamedunda. Watu wanaoga, ya kwangu wamedunda.
Asante sana.
Ya. Sawa. Sawa. Nimesema nenda.
Hakuna jambo lolote lingine mzee.
Kuna nenda, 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 msigeuke nyuma, nenda, nenda, wana, nenda. Swa, ngoja nichungamie. Je, kuna wageni kwenye njia nyingine? Je, wanakuja? Hamna.
Shwari kama kawa. Hebu nitembezeni, nitembezeni, nitembezee. Nitembezee wewe.
Oh, nalikata simu wewe.
Mwanangu leo umechelewa kuja.
Leo umechelewa kuja kijiweni wewe.
Oh, hebu tulieni, tulieni kwanza.
Eh.
Muwe pole kwanza. Unajua nini wazee? Hapa kijijini pamenuka.
Pamenuka.
Sikia pamenuka.
Pamenuka vipi sasa?
Sasa sikiliza niwaambie. Unajua juzi ile mwana sikaja kutupa ile story.
Story gani hiyo? Story gani?
Story ya yule jamaa yule Totongwa.
Totongwa. Kafanya nini tena Totongwa?
Oa, leo mimi asubuhi mimi sinatoka maskani. Natoka zangu tu. Unajua sisi wavivu kulima sasa. Sisi wavivu kulima. Nimetoka zangu pale home. Ikabidi mimi nimtoroke wife ile asubuhi kusudi kwamba nisiende wapi? Nisielekee shamba. Shamba wewe kazi gani? Mimi nina kazi wewe. Mimi sina kazi.
Fegi zimeshamchanganya.
Wewe wanangu sikieni. Huyu hapa anaweza kutudanganya. Sasa huyu mzee mimi namjua.
Unatudanganya wewe.
Mimi nakwambieni.
Ujuzi sikatupa story mwenyewe. Sasa mimi nataka niwaambie kitu asilia sasa.
Tuambie.
Kwa trailer sasa hapa ndio picha.
Tuambie.
Tunaisikia hiyo picha.
Sasa leo asubuhi ile natoka. Nikakutana jamani na Totongo kwa kichaa.
Huo ni uongo.
Hebu njoo,
Huo ni
sikilizeni, sikilizeni niwaelekeze. Wazee, Totongo kwa kichaa.
Acha
Kalogwa.
Kashafanya kazi mzee.
Ila sikieni, huwa sikieni. Mimi mnakumbuka ile juzi niliwaambia kabisa.
Ulituambia
Mzee Mwaliasi hichi kijiji hakuna sehemu fahamu. Mimi niliwaambia kabisa.
Kalogwa. Mimi nimwambia kalogwa.
Si niliwaambieni?
Yule.
Niliwaambieni?
Yaani na ugeni wake kalogwa.
Kwa alikuwa kichaa.
Totongo kaa kichaa.
Usiniambie.
Mimi nawaambia kaa kichaa.
Mimi kwanza
nimekutana naye kabeba makopo begani.
Alafu mzee Mwaliasa anapenda sana kupita hapa kijiweni. Mimi kwanza hapa kijiweni naacha kukaa.
Mimi mwenyewe
Mimi anapita pita hapa kijiweni.
Huyo mzee kiukweli amekuwa wa moto hapa kijijini.
Ndio maana
Cha kufanya na cha busara. Tuitishe kikao bwana.
Sasa kikao tutaitisha mara ngapi kama tayari tushaitisha kikao? Na akasema kwamba uchawi kaacha.
Ila mimi nina wazo. Mimi nina wazo.
Tuambie hilo wazo.
Ili wazo naungana na Jafari. Jafari tunaita kikao hapa kijijini. Huyo mzee amekuwa Atatumaliza.
Basi. Twende kwa mwenyekiti wa mtaa. Tuungane, twendeni kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mbiu inapigwa kesho.
Tuondoke basi, twendeni, tuondoke.
Twendeni, Huu muda tunaenda.
Twendeni.
Yaani lazima atoke ndani. Mimi simtetee huyu na mnaongea mambo.
Tumechoka utani.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Toka huko nje uje tusikilize wananchi wako mwenyekiti. Si tumechoka. Si tumechoka nayo mambo. Toka tusikilize mwenyekiti. Toka tusikilize. Sisi tumechoka na hizi tabia mwenyekiti. Huyu mzee hapa chini huyu leo tumeleta malalamishi kwako mwenyekiti. Huyu mzee tunamtaka hapa kijijini.
Tulieni kwanza, tulieni. Kidole kimoja Kidole kimoja
Hakivunji chawa. Hakivunji chawa.
Kwa sababu wananchi wangu mmefika, hebu tulieni kwanza tuongee.
Ndio.
Nataka mnieleze vizuri.
Ndio.
Kidole kimoja Kidole kimoja Naona mmekuja kwa kasi sana wananchi wangu.
Hakivunji chawa. Hakivunji chawa.
Hebu naombeni mnieleze shida yenu.
Ndio. Yaani mwenyekiti, mimi nakwambia hivi, hapa kijijini kwetu huyu mzee si tumemchoka. Si huyu mzee hatumtaki hata kidogo mwenyekiti.
Mzee nani huyo?
Huyu mzee Mwaliasi huyu.
Amefanyaje mzee Mwaliasi?
Huyu mzee Mwaliasi kitu alichomfanyia yule kijana mgeni sisi hatujakipenda hata kidogo.
Mimi mzee Mwaliasi namjua. Yule mzee namjua vizuri sana na muda mrefu sana yupo hapa kijijini.
Ndio mwenyekiti.
Lakini mkiniambia mimi yule mzee Mwaliasi ni mchawi, siwezi kuamini kwa sababu sisi serikali hatuamini uchawi. Wananchi wangu, yaani kiujumla mimi ukisema eti mimi nikamshike mzee Mwaliasi kwamba ni mchawi, sina vidhibitisho na serikali haiamini.
Haiwezekani mwenyekiti. Sisi
Na mimi hapo sina uamuzi wa lolote. Wala kwamba sijui nitamshika mzee Mwaliasi mimi sijui.
Mwenyekiti, lakini huyo kichaa mimi nimekutana naye kweli ni kichaa.
Mimi siwezi kuamini kwamba yule mzee Mwaliasi ni mchawi. Kwa hiyo nyie sijajua mtachukua maamuzi gani. Mimi siwezi kuchukua uamuzi wa kwenda kumshika mzee Mwaliasi kwamba eti yule ni nani? Ni mchawi.
Sasa mwenyekiti, yaani mwenyekiti, ona mwenyekiti, ona. Wewe sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Mwenyekiti, sisi tunaomba basi tuandikie barua. Kama vipi ahame kijijini.
Siwezi.
Basi kama hutaki hivyo, sisi tunachukua mtu tunaenda kuchoma nyumba yake.